Shalom, shalom, Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Prophet Joshua Almas Mapesa wa The Holy Church of God in Us au Mungu karibu nasi. Nimekuwa nikitabiri mambo mengi yanayohusu kwa habari ya nchi ya Tanzania na yanayohusu kwa habari ya ulimwengu mzima, lakini mengi yametokea. Nilishawahi kutabiri kwa habari ya vyakula kushuka bei. Nafikiri clip hiyo iko Instagram, iko YouTube, iko na Facebook ukiandika Prophet Joshua Almas Mapesa. Lakini leo nimekuja na ujumbe mwingine ambao Mungu amesemezana nami kwa habari ya ulimwengu na kwa habari ya Afrika. Mungu ameniambia kwamba kuna mambo mabaya ambayo yataikumba Afrika na kuna mambo mabaya ambayo yataikumba dunia nzima, hususani migogoro mikubwa sana ambayo itatokea, migogoro mikubwa sana. Mungu ameniambia kwamba kwa habari ya vita vikubwa ambavyo walio wengi watasema itaonekana ni kama vita ya tatu lakini itakuwa ni vita kubwa sana ambao ni migogoro mikubwa ya mataifa na mataifa. Kwa hiyo kama Afrika, kama Tanzania na kama ulimwengu, naamini tutakapokusanyika kama viongozi wa dini pamoja na watumishi wengine, tutakapokusanyika tukiombea kwa habari ya Afrika, naamini Mungu anaweza kuhusika sana, kwa sababu ninaona mambo mabaya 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 ambayo yanaenda kuikumba bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla, ambayo ni shida kubwa na inatupasa tuombe sana. Lakini pia naendelea kuona fedha ikiwa ngumu sana, fedha ikiwa ngumu sana, fedha ikiwa ngumu sana sana sana. Lakini pia ninaona kwa habari ya miaka michache ijayo mbele, jinsi dunia itakavyokuwa na jinsi Tanzania itakavyokuwa na jinsi Afrika itakavyokuwa, kwa habari ya njaa kubwa ambayo itakuja kukumba dunia kuanzia mwakani. Kuna baadhi ya mataifa ya Afrika ambayo yatakuwa na njaa sana, tena njaa kali. Naona jua kali sana ambayo likuja kuwaka kwa Afrika sana sana sana. Kwa hiyo Mungu ameniambia ni vema pia kuomba kwa habari ya hicho kitu, lakini nimeona lazima itatimilika. Inapaswa tu mimi na wewe tuombe kwa ajili ya haya. Unajua walio wengi wameshindwa kuelewa kwamba tokea zamani Mungu anaongea na manabii, na maandiko yamesema kwamba Mungu hawezi kulifanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tumeshindwa kutembea na vinywa vya manabii, na ndio maana tumejiketi tukipata hasara na mambo mabaya yametokea. Na wengi wameenda mbali sana wakisema kwamba manabii siku hizi hawapo, lakini bado Roho wa Mungu anaendelea kuzungumza kwa habari ya unabii. Kwa hiyo nataka niwaeleze watu wa Mungu, nataka nieleze habari ya ulimwengu, nataka nieleze habari ya Afrika, nataka nieleze habari ya Tanzania, nataka nieleze habari ya East Africa pia, kwamba kuna mambo mabaya yanaenda kutupata. Kwa hiyo inapaswa tuombe sana. Amen.